Okay. Wakenya, nataka kuongea kwa lugha ya Kiswahili sasa kwa kila mtu akaweze kuelewa na kujua kwa yale yote inatokea katika nchi yetu ya Kenya. Unajua saa ingine mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana kwa maisha yangu na ni Mwokozi kwa maisha yangu. So things these peoples, kuna kitu kimoja Wakenya tunataka kujua. Ukweli ulio wa ukweli wa Kenya wa neno la Mungu. Saa ingine tunahubirio, tunaambiwa pokea, receive, alafu watu wengine wanaaguso, wengine wanaushio, vifagio, vitambaa. Wakenya, kuna kitu kimoja Mungu ambaye ako nayo. Mungu ako na roho ya upendo. Mungu hana roho ya chuki. Na Mungu huwa anaangalia walio watakatifu na walio wateule wa Mungu. Wakenya, mimi nikiwa Dr. Apostle Murungaru nimehubiri nikiwa kijana mdogo sana. Na Wakenya, nimeshuguka mpaka Mombasa, mpaka nikakuja Nairobi, nikapelekwa mpaka Kitengela. Wakenya, wakati wa corona ilisindi sana na tukaambiwa sasa tufunge makanisa. Mimi nikiwa Dr. Apostle Murungaru nilikuwa nafanya mkutano kwa broti. Watu walikuwa wanakuja na sadaka na fungu la kumi. Na watu walikuwa wananipenda sana. Hata sasa watu wananipenda wa Kenya. Jameni, wacheni tusemesane ukweli. Nikasikiria vile Roho wa Mungu ananizungumzia. Roho wa Mungu ananena na Roho wa Mungu ananena sana sana. Na nikiwa natumika usiku siku anapata usadaka. Ninaambia watu tubuni dhambi, tubuni dhambi wa Kenya. Nimetumwa na Mungu nisunguke na niwahubirie. Sasa wa Kenya, unaona watu wengine wanaraba kondoo za Bwana. Wanajiraba hao wenyewe kwa wenyewe. Unajua saa ingine sio neno tunahubiri, ni kama vituko na sarakasi wa Kenya. Alafu mtu amekuwa na diploma na anasoma, aende akadanganye wa Kenya akiwaambia Biblia inasema, neno la Mungu linasema. Ni kweli neno la Mungu linasema, sikatai. Na Biblia inasema, sikatai. Lakini wa Kenya tunararua kondoo za Bwana, tunaua watu wa Bwana, tunafanya usherati na watu wa Bwana, tunafanya umaraya na Wakristo, alafu mtu anasema haleluya. Saa ingine mtu anaenda kuagusa watu, unaagusa watu, tunakuona kwa crusade, unafanya vituko na sarakasi, mambo yote tunakuangalia vile unatenda, alafu wewe ni pastor, wewe ni bishop, wewe ni kasisi, wewe ni prophet wa Kenya. Lakini hatuna ukuona hata kidogo wa Kenya. Wakenya waba, wacheni mimi niwaambie mambo ya shiri kabisa. Na watu hata wahubiri wengi hata waambia. Sababu amesoma, amekuwa na madiploma na madigrii. Hii Kenya inawaramba wengi sana. Hii Kenya waragai ni wengi sana wa Kenya. Na ndio naona kila siku mimi nahubiria watu. Kila saa Mungu ananitumia. Kila siku Mungu ananitumia. Kila wakati Mungu ananitumia. Unajua ni sababu ya nini? Wewe huwezi jua wa Kenya. Wewe huwezi jua. Saa ingine hata mnaenda mnatoa sadaka hamjui. Unaambia haleluya. Toa baraka ubarikiwe na Mungu. Toa fungu la kumi, uza saba yako, enda use kondoo, enda use busi. Alafu wewe unajiuliza hiyo vitu zote huyo mganga anakuambia akijifanya yeye ni pastor naye ni mganga. Yaani wewe uko na mafikiro wa Kenya. Na niko na uchungu sana nikiwaambia wa Kenya ukweli. Sababu sitaki kujua. Na hakuna mahali watanipeleka mimi. Wewe enda kotini, niko na Biblia, niko na barua ya Kenya, niko na katiba ya Kenya. I'm a Dr. Apostle Peter Murungaru. I'm a prophet, the man of God. Na sikuogopi wa Kenya. Mimi siogopi hawa kahaba, mimi siogopi hawa waganga. Angalia tu kwa television unione vizuri. Siwaogopi hata kidogo. Wanaroga watu, wanahangaisha watu, wanaambia watu aganini. Ng'ang'a, kuna siku moja Ng'ang'a huyu wa neno aliambia mtu mmoja nikiwa nasikia na nikampigia simu mimi nikiwa Apostle Murungaru, na akachukua simu yangu akaniambia, wewe wachana mambo yangu, wewe kwenda ukafanye mambo yako. Sasa waganga ndio hawa, kama Ng'ang'a ni mganga, na usikie na usikue na bagu na umwambie anikute hapa aniulize maswali. Aliua mtu hapo Nairobi na gari, tulimuona alitoka kwa hiyo gari yake akatembea kwa miguu. Nikisema huyu ni mganga, kwani atanipeleka wapi? Tuko na Kanyari, Prophet Kanyari anadanganya watu wa Kenya. Tuko na makesi hapa Nairobi na mnajua hiyo mambo yote wa Kenya tulikuwa tunaongea. Huyo makesi akaua watu na mtu anaitwa Ezekiel. Ezekiel sasa kuna mtu ambaye ni mganga alisema ameenda yeye Na akajitoa akasema ameingia kwa Freemason na yeye ndio anampatia nguvu za kuhubiria wa Kenya. Mnajua sisi ni wajinga wa Kenya. Hawa mapasta wanafikiria sisi ni wajinga. Alafu akaambia Dr. Ruto atamroga. Kubafu nyinyi. Kwani wewe ndio unarogaga Ruto wewe, saitani? Wewe Ng'ang'a unasema kanisa ikuje iharibio, kubafu wewe. Wewe ni roge kwanza. Uliambia Leso utamroga. Wewe ni setani wewe. Ukamwambia Leso utamroga. Basi niroge wewe. Ukaambia Dr. Ruto utamroga. Kwani wewe ndio ulimchagua hii Kenya? Wacha nyinyi mkiwa na makeki Ezekiel. Ezekiel naye anaongeaga mambo ya upusi, upusi na ulaghai. Upusi wewe Ezekiel, kumbafu wewe. Niangalie unione Ezekiel. Ama apostle, ama Dr. Apostle Murugara, wewe ni mganga. Mnadanganya watu hapa Nairobi, mnakula pesa ya watu, mnahangaisha watoto wetu, mmeroga watu wetu, mmeroga hii Kenya na hiyo masetana uganga yenu. Sasa saa ingine mnasimama na Biblia, mnazunguka hii Kenya, hata mnahubiria watu. Kubafu nyinyi, masaitani nyinyi. Kwani nyinyi mtalipeleka sisi wapi? Mimi ni prophet wa Mungu, I'm tell you. Na nimejua mambo mengi hapa Kenya. Sasa wakati mwingine mnasema mtaroga Ruto, si mniroge mimi. Mnaroga wa Kenya, si mroge Apostle Murugara. Niroge nini? Wewe saa ingine tulichagua na hapa. Wewe ukakula pesa wa Kenya wewe Ng'ang'a. Wewe Makesi ukaua watu na Ezekiel. Saa hii hiyo mabote mkapelekwa kotini. Saa hiyo mkaenda mkagongana nyinyi kubafu. Saa hii mnatoa pesa alafu mnaendea kwa neno la Mungu. Hiyo ni ulaghai kwenda nyinyi. Kwani mtanipeleka wapi? Niroge mimi. Si mnaniona kwa TV, niroge mimi sasa. Niroge mimi nimuonyeshe sasa. Wewe ulisema utaonyesha Dr. Ruto. Wewe na mimi nitakuonyesha wewe, wewe Ezekiel nitakuonyesha wewe. Wewe Makesi nitakuonyesha. Wewe Ng'ang'a ulisema kanisa yako ifungwe akuja afunge kanisa. Sababu ni kanisa yako sio kanisa ya Mungu. Na ndio naleta kisirani namna hiyo hii Kenya. Kwani wewe ndio umezaliwa hapa Kenya? Kubafu wewe. Wewe ndio umezaliwa hapa nani? Wewe nani? Mr. Ng'ang'a. Wewe ndio umezaliwa hapa ndio kuwa mhubiri. Hakuna hubiri wengine unaweza kula kuwa hubiri. Hebu nikuulize maswali na unijibu. Wacha ulaghai. Yeah? Sasa namba yangu ya simu 0723 034 247. Namba ya Dr. Apostle Peter Murugara Muganga mbaya sana kuliko Wang'ang'a ni 0723 034 247. Nirudia tena, nisike Ng'ang'a wewe, nisike nikusike hata wewe. Wewe unagusa watu hapo kwa madhabahu. Sasa nataka nikuaguse wewe, ujue Apostle Murugara, hiyo mafuta unatumia na hiyo maji unatumia hapo, watu wanakunywa hiyo. Hata nataka sasa ukunywe ya Mungu sasa. Sikuwa namba yangu Mr. Ng'ang'a 0723 034 247. Kanyari sikuwa namba yangu ya Prophet Murugara 0723 034 247. Unauzia watu maji wewe kubabu wewe. Eh? Unauzia watu maji hapo Nairobi ukiwaambia ati watu watatajirika, ati watu watakuwa matajiri, kubafu wewe.